الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا يزيغ عنها إلا هالك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إرغاما لمن جهد به وكفر، وتوحيد الكلمة وبكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا عن أمته ورسولا عن قومه، فتركنا إلى محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى حياتي مبشرا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا، وبعثت في القرآن فينا هاديا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهمه، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز للمتقون، حيث يقول سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من حزبك المفلحين، واجعلنا من عبادك الصalihin. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ama leo tupo katika mwendelezo wa khutba zilizopita. Leo naomba tumuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani ametuamuru tuyaendee yale ambayo ametukataza, na ametuamuru pia tuachane na yale ambayo ametukataza, na ametuamuru tuyaendee yale ambayo ametuhimiza kwayo tuyafanye. Na hakika wenye kufaulu wamekwisha kufaulu pale ambapo wameendana na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha tuyaendee, lakini wakakatazika na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza kwayo. Watukufu wa Islam, leo unwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari cha khutba yetu ya leo, tutazungumzia kwa mwenendo wa mazingira tunayoishi kwa sasa. Yapo mambo mengi ambayo yanatusibu sisi watu wa zama hizi, na jambo ambalo limepindukia hasa kufika pale ambapo tulitaraji kufika lakini hatufiki, Ni jambo linaloitwa urongo, uongo. Hivyo khutba yetu ya leo unwani inatuambia faida ya kusema kweli ama faida ya kusema ukweli, ndio unwani yetu ya leo. Faida ya kusema ukweli ndio khutba yetu ya leo. Kuwa wa kweli ndio khutba yetu ya leo. Naombeni muyazima masikio yenu, lakini sio masikio tu, hata nyoyo ambazo zitapasa kuyazingatia yale ambayo yatapata kusikia masikio. Pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul sadaqa Allah, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waambie Mwenyezi Mungu ni mwenye kusema kweli. Waqala Subhanahu wa Ta'ala, waman asdaqu min Allahi qila, na ni nani isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kusema kweli. Waman asdaqu min Allahi haditha, na ni nani kama si Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye mazungumzo ya ukweli? Nani na ni nani mwenye maneno ya kweli kama si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo tuondoke leo hapa tukitambua sifa ya ukweli ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya ukweli ni yake Allah Tabaraka wa Ta'ala, na ukweli Allah ameutaja, ameujalia sifa ya kila aliyekuwa mwema zaidi. Lakini ukweli tunaona kwamba ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kwa watu ama kwa waja waliokuwa wema zaidi. Hivyo basi, ukijiona wewe ni mkweli kweli kweli, basi jitambue hakika wewe ni miongoni mwa waja waliokuwa wema kweli kweli. Sifa ya pili, lakini pia ni sifa ya pili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza ndani ya Qur'ani, Qur'ani iliyokuwa tukufu, baada ya kuanzia manabii. Sifa ya pili ya kuwatukuza wale waliokuwa ni wakweli, ambapo amesema katika Qur'ani tukufu, an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Al-aya. Wa an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, Mwenyezi Mungu miongoni mwa neema ambazo amewapa manabii alaihim wa ala nabiyina salatu wassalam, neema ambayo amewapa manabii, amewapa neema mbalimbali. Lakini baada ya neema ambazo wamepewa manabii, watu wa pili ambao wamepewa baada ya manabii, as-siddiqina, wale wenye kusema kweli, wale wenye kuwa ni wa kweli. Baada ya manabii, daraja la pili linalofuatia miongoni mwa watu ambao wameneemeshwa neema kubwa kweli kweli ya imani ya uchamungu baada ya manabii, as-siddiqina, wale wanaosema kweli, wanaozungumza ukweli. Allah akataja cheo cha mitume alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Kwanza alianza na manabii, lakini pia baada ya manabii akawafuata akawasema waliokuwa ni wakweli. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuachia hapo hapo, akaendelea kutuambia katika Qur'ani kuthibitisha kwamba hili jambo la ukweli, ambaye alithibiti kabisa ukweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilithibiti mpaka hata kwa wale ambao walikuwa hawamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini walikubali kuwa yeye radhina bisadiqil amin. Walikuwa hawamkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini walimkubali kuwa yeye ni mkweli na mwaminifu. Makoraishi pale walipofika hatua katika kuifanyia modification Al-Kaaba, ikawa sasa wamekinzana ama wamefikia utata, nani atakayelichukua lile Hajar al-Aswad ataliweka mahala pake. Wakakinzana huku na huku, wakakubaliana ataingia msikitini wa kwanza huyo ndio atakayekuwa hakimu wetu, atakayehukumu juu ya hili. Walilahi alhamdu, akawa wa kwanza kuingia msikitini pale ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na wao kwa pamoja wakajikuta wamesema radhina bil amin, radhina bil amin, tumeridhishwa ama tumeridhia kuwa huyu ni mwaminifu, ataweza kutufanyia adala ama uadilifu juu ya kuliweka hili jiwe pahala pake. Ndugu zangu watukufu wa Islam, enyi ambao mnampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mapenzi yetu yatakuwa ni ya kweli na mapenzi yetu yatakuwa ni ya uhakika na mapenzi yetu yatakuwa ni yenye kuwa sawasawa. Hebu tujiulize mimi na wewe, je, tunampenda Mtume? Na ikiwa tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, je, sisi ni wa kweli? Sisi ni wa kweli ikiwa tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na mapenzi yetu yathibiti kuwa ni mapenzi ya kweli juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mapenzi yetu yatathibiti kuwa ni ya kweli juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi tutashikamana na ukweli, tutafungamana na ukweli, tutafungamana pia na kuwasema yale ambayo ni ya kweli juu ya ulimwengu wa ardhi ambao tuko tunaishi sasa. Hebu kila mmoja aidadisi nafsi yake. Wewe ni mkweli katika himaya unayoishi? Wewe ni mkweli katika biashara zako? Wewe ni mkweli kwa familia yako? Je, wewe ni mkweli kwa marafiki zako? Pia wewe ni mkweli kwa majirani zako? Hata wewe ambaye unafanya ibada, wewe ni mkweli mbele ya Mola wako?